Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe tena katika mfululizo wa tafakari zetu za neno la Mungu tunazowaleteni hasa zaidi siku za Jumapili. Tafakari hii inalenga masomo ya Dominika ya 4 ya Majilio. Tunaendelea na kipindi cha Majilio na sasa tuko kabisa sehemu ya pili na ya mwisho. Tunakaribia kabisa kipindi cha kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ukiangalia masomo yetu, somo la kwanza limegusia, linaongelea kwamba kutoka katika ukoo wa Daudi, kutoka hasa katika kijiji cha Bethlehemu katika Yuda, kuna mtu ambaye atakuja kuzaliwa ambaye atakuwa ni mfalme wa amani. Lakini katika Injili tunaona vizuri kabisa jinsi Mariamu baada ya kupata habari na kupashwa habari na malaika kuwa atakuwa mama wa Mungu, anaenda kumtembelea Elizabeti. Hapo kabisa tutaona kabisa kule kuzaliwa kwa Yesu kunavyokaribia, lakini vile vile Yohane Mbatizaji ambavyo hawa wawili wanakutana wote wakiwa tumboni, Yesu lakini na Yohane Mbatizaji akiwa kwenye tumbo la mama yake Elizabeti. Tuone somo la kwanza. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Mika, sura ya 5 aya ya 2 mpaka ya 4. Nisome somo hili. Bwana asema, wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu. Ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake. Nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia, na mtu huyu atakuwa amani yetu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa, pengine kabla ya kutafakari zaidi, tuangalie hali ilivyokuwa wakati Nabii Mika anatoa unabii huu, ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nyakati za unabii wa Mika, wakati huo hali ilikuwa ni ngumu, na kama nyakati za nabii wengine wengi, kwa sababu nabii walipokuwa wanatoa ujumbe wa Mwenyezi Mungu, hali ilikuwa pengine ni ngumu, si nzuri. Kwa hiyo ujumbe wa Mungu unaletwa ili kubadilisha maisha yao, pengine kuwapa matumaini, kuwafanya wabadilike kwa makosa aliyokuwa anamtendea Mwenyezi Mungu, kuwapa matumaini na kadhalika. Lakini wakati wa Mika sasa kulikuwa na tatizo kubwa la mmomonyoko wa maadili na ukiukwaji wa kanuni za utawala bora kwa kukosa uaminifu, hasa uaminifu kiimani kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa misingi hiyo sasa, jambo hilo lilisababisha fujo katika jamii. Kulikuwa na mfalme Hezekia wakati huo, pamoja na nia yake nzuri, hakuwa na uwezo au mbinu za utawala. Kikawaida, kama tunavyofahamu, mtawala anatakiwa kutoa maelekezo na miongozo na kuhakikisha sera zinatekelezwa kwa ustawi wa watu wake na si kulinda kikundi cha watu wachache. Hezekia alikuwa hana utawala bora, alijitahidi lakini alishindwa hilo. Kumbe mazingira ya namna hiyo ndio aliyomfanya Mungu amtume Nabii Mika kwa watu wake kutoa unabii wa matumaini. Ujumbe umedokeza, tumesoma kuwa kiongozi wa kweli atakayetimiza matamanio ya watu atatoka katika kijiji kidogo cha Bethlehemu, familia ya Efrata. Ukoo wa Daudi, kama mnavyofahamu, ulishikilia utawala kwa miaka mingi, takriban miaka 300, ila umekuwa ni utawala ulioambatana na maafa, ukandamizaji njaa kuu ya mabadiliko kwa watu na mambo mengine kama hayo. Kumbe sababu kubwa ya kuanguka mfano kwa tawala nyingi ni nini? Viongozi kutawala kwa kutokuwa na hofu ya Mungu. Kiongozi yote anapokuwa anaongoza ndivyo sivyo, hana imani kwa Mungu, lazima utawala huo utaanguka. Na hakuna utawala ni wazi ambao unadumu milele. Kumbe viongozi wengi pengine wanasahau kuwa wao ni maarufu na pengine Mungu hayumo katika maisha yao. Lakini tutambue kwamba hata nguvu hizo unazokuwa nazo kama kiongozi, anayekupatia ni Mwenyezi Mungu. Kumbe kwa kuwa mpango wa Mungu ni kuwakomboa watu ili waishi maisha bora daima, kumbe Mungu anayo nafasi na uwezo wa kuingilia kati ili kurekebisha hali ya watu wake. Na ndiyo maana kutoka katika uzao wa Daudi utawala mpya utaanzishwa. Mama mtoto huyu ndiye yule aliyemtegemea Mungu na kuwa mnyenyekevu daima, kama tutakavyoangazwa katika Injili. Kwa sababu katika ukoo wa Daudi Yesu ametoka katika ukoo huo, ndiye amekuja sasa kuwa mtawala bora, pengine si wa kiulimwengu zaidi, lakini zaidi utawala wake ni wa kimungu. Na hii imetabiriwa miaka mingi kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa, wakati wa nabii Mika. Kumbe unabii huu wa Mika ni mwaliko wa matumaini kwetu kuwa haki na amani kwa watu wote ipo. Mwenyezi Mungu lazima atatenda haki. Kumbe sharti la kuipata hiyo haki ni kubadili namna yetu ya kutenda na kufikiri. Na ndiyo maana wewe kama muumini, wewe kama Mkristo, tunaalikwa kushirikiana na Mwenyezi Mungu kuleta hiyo haki. Kama kuna mara ambapo hakuna amani, hakuna mapendo, Mungu anatutumia sisi, mimi na wewe, tuhakikishe kwamba hapa duniani kila mtu anaishi maisha ambayo ni mazuri, ya amani na yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama kuna mara tunaona hakuna haki, tupambane kwa namna yote ile, ni wazi iliyo nzuri, ili tulete haki na amani. Na hivyo ni mwaliko kwetu kwamba tutumie njia zilizo nzuri, na pengine kwa viongozi, narudi tena kwa viongozi, tuache matumizi kwa mfano ya kutumia nguvu, silaha, uwezo wa pesa, mtu kwamba kwa heshima yangu au cheo nilicho nacho. Hayo mambo pengine kwa Mkristo si mazuri, na badala yake tutumie nguvu za Mungu, tuwe watu wa Mungu, tuwe na Mungu atuongoze, na hivyo tuweze kutenda kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninyi kama Wakristo mnaotusikiliza ni viongozi, wengine wanategemea kuwa viongozi, tuhakikishe mambo haya yanaenda vizuri katika maisha ya watu. Somo la pili linatoka waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 5 mpaka ya 10. Niombe usome somo hilo, ufanye tafakari binafsi kutokana na muda wetu naokuwa nao. Sasa tuone somo la Injili. Somo la Injili linatoka Injili ya Luka sura ya kwanza aya 39 mpaka 45. Tusikilize somo hili. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wanataifa la Mungu, kadiri tunavyokaribia sikukuu ya Noeli, tunawatazama kwa makini wanawake wawili ambao ni Mariamu mama yake Yesu na Elizabeti mama yake na Yohane Mbatizaji. Maria amesikia kwamba Elizabeti anategemea kupata mtoto hivi karibuni, na hivyo anaenda kwa haraka kumtembelea. Hizo ni habari alizozipata kutoka kwa malaika Gabriel alipompasha habari kwamba yeye atapata mimba. Ila huyu malaika, ukisoma mistari iliyotangulia Injili tuliyoisoma, anamwambia ndugu yako Elizabeti ni miezi 6 sasa tangu amepata hiyo mimba. Sasa Elizabeti anashiriki kwa furaha, furaha ya Maria ya kumwita mbarikiwa. Au basi tuiweke hivi, baada ya Bikira Maria kupashwa habari kuwa atakuwa mama wa Mungu, anafunga safari kwenda kumtembelea ndugu yake Elizabeti. Pengine tunaweza tukasema kwamba ameenda, labda tuongelee kwa nia mbili hasa. Ya kwanza ni kwenda kumshirikisha Elizabeti habari njema kwamba ye mwenyewe ameambiwa na malaika kwamba amepata mimba. Anaenda kumshirikisha Elizabeti kitu hicho. Lakini vile vile katika hapo hapo, baada ya Bikira Maria kuambiwa na malaika kwamba ndugu yake Elizabeti ana mimba tayari ya miezi 6, anaamua kwamba niende kushiriki ile furaha na baraka ambayo ndugu yangu Elizabeti tayari ameipata. Kwa anaenda kuona ndugu yangu amepata mimba, ukizingatia kwamba Elizabeti na mumewe Zakaria walikuwa na umri mkubwa sana, na Elizabeti kama mama kwa umri ule hakutegemea kupata mimba, alikuwa mtu mzima kabisa, bibi kabisa. Kwa anaenda kwa furaha hiyo. Lakini hii safari ya kutoka mama Bikira Maria kwenda kwa ndugu yake Elizabeti ni safari ya kiroho. Safari ya kiroho tulikuwa tuna maana kwamba Yesu aliye ndani ya tumbo la mama Bikira Maria anaenda kukutana na Yohane Mbatizaji ambaye yuko kwenye tumbo la Elizabeti. Na tumesikia kwenye Injili Bikira Maria alipomwamkia Elizabeti, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo la Elizabeti. Hicho kitoto kichanga alikuwa ni Yohane Mbatizaji. Tunaweza tukajifunza vitu gani hapa? Kitu cha kwanza ambacho nakiona mimi ni kwamba mwenzako akiwa amepata furaha, mwenzako akiwa amepata baraka, mwenzako akiwa amepata kitu kilicho kizuri, basi ni vyema kumpongeza, ni vyema kushiriki ile furaha anayokuwa nayo. Tusione wivu. Mara nyingi sisi binadamu unakuta tunapatwa na kile kitu cha kuwa na wivu. Unaona mwenzako amepata mafanikio, yani hata kumpongeza humpongezi. Unaona kweli na mafanikio, lakini kama inakuuma moyoni. Kwa hiyo tujifunze kwamba tushiriki furaha ya wengine. Lakini katika hiyo isiwe furaha tu, mimi naweza nikapiga hatua nyingine tena. Wale wenzetu tunaoishi nao, inaweza ikawa ndani ya familia, ndani ya jumuiya, mahali pa kazi. Naona tunao watu ambao tunawafahamu, unakuta kwamba wana shida, wana matatizo. Sasa hao si furaha, basi matatizo yao na sisi tushirikiane nao, tushirikiane nao kwa kuwasaidia kuondokana na matatizo hayo. Mfano, mtu ana shida ya ugonjwa, Nenda umtembelee, kumwamkia na kumwona afya yako unaendeleaje, pole sana kwa kuumwa. Hiyo itampa faraja, ataona kwamba huyu ndugu yangu atanijali. Kumwombea, unaweza ukamwombea mtu unayemfahamu, lakini hata tusiwafahamu, kwenye sala zetu tuwe wakarimu kuwaombea wale watu wenye shida. Hicho ni kitendo chema cha ujirani mwema. Lakini vile vile unaweza ukawa na kitu, hata ukisema nimpelekee kilo 1 ya sukari, au ukasema nimpe shilingi 500 atanua mchicha wapike chakula, basi aongezee kwa kila alichonacho. Chochote kile kiwe kidogo namna gani, ni kitu cha muhimu sana. Huwa kuna msemo kwamba kitu kidogo kinakuwa kibaya kwenye jicho, lakini mdomoni hakiwi kibaya. Kitu kadogo kaingia kwenye jicho utasikia maumivu, lakini mdomoni hakuna shida. Kwa chochote hata kama ni kidogo kinafaa. Kwa hiyo tuwashirikishe wenzetu na kuwapongeza katika raha zao, furaha zao, baraka zao, lakini vile vile wale wenye matatizo fulani katika maisha yao. Lakini kitendo cha Bikira Maria kutoka kwenda kumtembea ndugu yake Elizabeti ni kitendo cha kiroho. Niseme kwanza, familia ya mama Bikira Maria na Elizabeti ilikuwa imebarikiwa sana. Elizabeti alikuwa na undugu na mama Bikira Maria, walikuwa na undugu, wengine wanasema ni binamu, lakini basi kulikuwa na undugu. Fikiria Bikira Maria na mzaa Yesu Mungu mtu, Elizabeti na mzaa Yohane Mbatizaji, Yohane Mbatizaji ambaye aliandaa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuandaa watu kwa ubatizo wa toba kabla Yesu hajaja. Fikiria wewe ungelikuwa ni mama wa namna hiyo au baba wa namna hiyo kwenye familia yenu, mnawazaa watu wakubwa namna hii, ni kitu cha baraka kubwa sana. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka tunazozipata katika maisha yetu, anavyotujalia shughuli zetu, kazi zetu, tunabarikiwa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kutoka kule, nimesema ni safari ya kiroho. Bikira Maria anaenda na mimba akiwa na mtoto Yesu ndani, anakutana Elizabeti ambaye tayari alikuwa na mimba ya Yohane Mbatizaji miezi 6. Yesu pamoja na Yohane Mbatizaji wanakutana kiroho, kwa sababu kitoto kichanga kiruka ndani ya tumbo la Elizabeti. Ninachotaka kusema ni hiki kwamba hebu na sisi tutoke tusafiri, tutoke mahali hapo tulipo twende kwa wengine, tutoke hapo tulipo tuwashirikishe watu wengine neno la Mungu, matendo yaliyo mazuri. Mi huwa nasema kwamba kuishi Ukristo wangu vizuri, wewe kuishi Ukristo wako vizuri, ukawa hata mtakatifu, lakini utakatifu huo ukabaki wewe peke yako, sawa, ni kitu kizuri, lakini haitoshi. Washirikishe, fanya safari ya kiroho, washirikishe wengine katika familia yako kama nilivyosema hapo mwanzo, au katika jamii na kadhalika. Jua linatupatia mwanga wake na joto lake, na bila jua uhai usingelikuwepo katika dunia. Sasa jua lingelisema kwamba mimi nakataa, sitoi mwanga wangu, joto langu, hivi jua lingelipata faida gani? Au hata maua mfano tunayoyapamba yanakuwa mazuri, unayaona, unafurahia, watu wanapamba kwenye nyumba zao mahali mbalimbali. Maua yale yangelisema hapana, hatuonyeshi uzuri wetu, hatuchanui ili tumkomoe mwanadamu. Yangeliamua kufanya hivyo, menyewe yangelipata faida gani? Kwa Kristo wetu uwe ni wa washirikisha wengine kufanya safari ya kiroho. Tusibaki tu hivi, mimi nasali ni mtakatifu dalini, alafu tusitoke kwenda kwa wengine. Tunakaribia sherehe ya Krismasi, kuzaliwa Bwana. Niseme kwamba tujiandae kiroho. Wengi wetu tunajiandaa kwa vitu vya kimwili, na hasa mfano kama watoto watanunuliwa nguo, wazazi sasa hivi tutaona wiki inayoanza kufanya shopping, mboga, sijui kununua mbuzi, kununua nyama, kuku, hata vitu vitapanda, mavazi ya kuvaa yatapanda, kila kitu karibia kitapanda. Tunapojiandaa kwa hayo mambo ya kiroho, umejiandaaje kwa ajili ya sherehe ya Krismasi kiroho? Safari hii ya wiki 4 ambayo tunaanza sasa wiki ya 4, wiki inayokuja sasa ni Krismasi, tuko wiki ya mwisho. Hali yako ikoje? Ulipoanza majilio ulikuwa mahali fulani, umesimama mfano.
Je, umesonga mbele? Maisha yako yamekuwa mabaya zaidi ukarudi nyuma kiroho, au umebaki vile vile kama ulivyokuwa? Bado hujachelewa. Fanya toba, mrudie Bwana. Tunapokumbuka sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Kristo azaliwe katika maisha yetu na hivyo tunufaike kiroho. Tuombeane, nikutakia sherehe njema ya Krismasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.